Ukimsikiliza Master J miongoni mwa maproducer nguli lakini pia ma legendary producers hapa nchini Tanzania, basi heshima yao wanapewa kama kawaida. Sema ukimsikiliza na hata pia maneno aliyokuwa anazungumza pale EFM, alafu ukaunganisha na maneno ya producer mwenzake na S2kizzy ambaye ni Zesty Sound Killer, ambaye kwa sasa amekuwa akizungumza kwamba maproducer wengi ambao kwa sasa wanapewa airtime kubwa kuonekana kwamba wao ni maproducer wakubwa, wamekuwa wakirudia biti kila siku. Sasa ni kauli pia ambazo hata malegendary wenyewe wanakwambia kwamba kwa sasa hakuna ubunifu kwa maproducer. Sasa je, ni issue ambayo pia unaweza kukubaliana nayo kwamba mtu kama S2kizzy ambaye ninaamini kwamba ndo producer ambaye analengwa kwa sasa na Master J pamoja na Zesty Sound Killer ambaye amekuwa akimwandama sana S2kizzy na huko akimwambia kwamba mwamba bado hajui lolote, amekuwa akirudia beats tofauti tofauti, yani hana ule ubunifu wa kusema kwamba labda akaja na sound fulani kesho akaja na sound nyingine. Ni producer ambaye bado hastahili kupewa sifa kama ambavyo kwa sasa watu wanakwambia kwamba producer mkali, producer mkubwa kwa sasa mwenye hit song nyingi ni S2kizzy. Ukiangalia takwimu kweli kabisa zinaruhusu kusema kwamba producer mkubwa na mkali kwa sasa ni S2kizzy. Yani huu ni ukweli tu ambao unauma na ni ukweli ambao ni mchungu sana, lakini kwa malegendary wenyewe kama Master J wanakwambia kwamba hata kama kizazi cha sasa ambacho kinaongozwa na producer S2kizzy amekuwa akiangalia mziki wa sasa unataka kitu gani. Ukiangalia pia radha mashabiki ambao wamekuwa wakiondoka nayo, na ndio maana nakumbuka S2kizzy alitolea mfano kwamba kwa nini mapiano imekuwa na mdundo mmoja na ladha ile ile lakini biti tofauti tofauti. It means kwamba sikio la mashabiki limekuwa linakubali ladha ya amapiano, so it means kwamba ni lazima utakuwa unaenda na midundiko ambayo inaenda na ladha fulani. Kwa hiyo lengo la S2kizzy haimaanishi kwamba yeye hana uwezo wa kufanya ubunifu na akatengeneza kitu unique, lakini anaangalia sound ya mashabiki wanaohitaji kwa sasa, yani mziki gani ambao uko on trend na unakubalika, na ndo maana amekuwa akitengeneza sound ambazo ni kama zinafanana, na ndo kitu pia ambacho Zesty producer ambaye pia kasha produce ngoma nyingi sana za Aslay, na kama unakumbuka ni miongoni mwa ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri ambazo Zesty aliweza kuproduce kwa Aslay Isiaka. Lakini pia kwa Master J kama alivyozungumza kwamba maproducer inabidi ifikie time kwamba hata kama wanaangalia game linaendaje, lakini wajitahidi kuwa wabunifu. Na pia ningependa nikurudishie swali hili ambalo utaniambia katika maproducer wote unaowafahamu, wakina Mocco Genius, wakina Abbah Process, lakini pia S2kizzy, wakina Zesty kama Zesty na wengine wakina LG, ni nani ambaye unahisi kabisa kwamba ana ubunifu na anastahili na ana deserve kabisa bila ya kupepesa macho kwamba ni producer mkali wa siku zote? Na nafikiri hapa tumtoe Lizer ambaye yeye kiuhalisia kabisa kwamba nafikiri amekuwa ni miongoni mwa producer ambao hawazungumziwi sana, lakini kwenye issue ya kumaster, yani kufanya ile finalization ya beat, amekuwa ni mkali sana. Yani kwenye issue ya mastering, yani hakuna kama Lizer hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye beat making nafikiri kati ya hao niliokutajia uniambie nani ana ubunifu wa kutosha sana. Ukimweka Mocco Genius, ukamweka Aba, alafu mbele S2kizzy, niambie nani mkali.